Hata nikiwaambia hamtakufa na nyie mtajua ninawadanganya, na mimi sina haja ya kuwa muongo. Haleluya. Lakini leo tunaongelea jambo lingine zuri ambalo kwa kweli halihusu sana mambo ya kufa, inahusu mambo ya kuishi. Kuna mtu ameuliza swali hapa, anasema, je, kujengea makaburi kwa ajili ya au lengo la kuweka alama lisije likapotea au kusahau mahali lilipo ni dhambi? Sasa tukubaliana, mnajibiana nyie kwa nyie. Mmoja nyoshe mkono. Kujengea kwa ajili ya kumbukumbu. Karibu mama. Unasema? Sijakusikia. Mama kwa sababu? Okay. Okay. Kama walimhudumia sana alipokuwa hai, inaruhusiwa? Kama zingine pia wamepeleka kwa wahitaji?
Kitu chochote unachokihudumia ni kitu ambacho unapata faida. Sasa kitu ambacho hakina faida sidhani kwamba kuna haja ya kukihudumia tena.
Okay, mama amesisitiza kila sababu, ameendelea kila swala amelitafutia jibu. Kila swala amepangua, mzee ameniwekea Kiswahili kizuri. Kila swali amepangua, kila hoja amepangua. Amepangua, amepangua, amepangua. Sasa mtajadiliana wenyewe muone ni halali au sio halali. Lakini mimi sasa najibu mimi hapa. Na mimi si ndio mchungaji wenu, na nitakalosema lote mtapokea. Mnatakiwa muwe mnapokea, msio mnajiuliza uliza sana. Kama Paulo alivyosema, ukienda sokoni usiulize ulize. Na ukisikia mchungaji amejibu usiulize ulize. Ukubali kama lilivyo. Tuko katika kipindi ambacho maisha yamebadilika, na hata wengi ambao wanasema ile hela wanachofanyia hivi wangeweza kufanyia mambo ya uinjilisti, ukimwangalia na yeye, sisemi sasa wewe mama, hapana. Hata yeye mwenyewe kuna mengine ya kwake tu anafanya mengi, na pia apeleki kwenye nini? Unamwona hasa huyu ananunua nguo nyingi, zingine angepeleka kwenye uinjilisti. Yeye mwenyewe hata goli la makambi ili hajachangia. Lakini yuko hapa amejituliza, amejikausha. Kwa sababu mambo yamebadilika wakati huu na mambo yameenda mengi. Hata wakati mwingine kuna maswali kuzika kwenye jeneza, kuzika kutoka kwenye jeneza, kuweka hivi, kuweka hivi, kuweka hivi, kuweka hivi. Mengi yanategemeana na familia zenyewe zinavyoamua. Kwa mfano kuzika kwenye jeneza, kuzika kama marafiki zetu Waislamu ambao wao wengi wao sio jeneza, inategemeana na familia zenyewe. Lakini kwa maana ya maandiko matakatifu, kuweka kwenye jeneza au kutoweka kwenye jeneza hakuna tatizo lolote. Yusufu aliwekwa kwenye jeneza, tena katunzwa kwenye jeneza kwa miaka mingapi? Nyie mnasoma katekisimu peke yake? Biblia msomi? Miaka mingapi? Miaka 400 wamemwekea mafuta, wamemtunza hapo. Kulikuwa na sababu of course nzuri kwa ajili ya jambo hilo, lakini wengi tu wamejizikwa kwenye sanduku, wanawekwa hapo, wanatunzwa kulingana na. Ila nilichokataa ni kwamba isianze kuwa madeni kwa watu kuchangishana, kuhangaishana, kutesana kwa ajili ya jambo lile, kwa sababu yule mnayemfanyia hajui chochote, hajui kitu chochote. Vivyo hivyo hata mimi kwa kweli mke wangu sio mtu wa Kigoma, yeye ni mtu wa Arusha. Kwa hiyo tulipoenda kule nyumbani, nilipenda kumwambia unavyoniona hivi, nilikuwa na baba ambaye alikuwa ananifundisha na kaburi lake hili hapa, alilaza hapa. Hapa ndipo alipolazwa, ndipo alipozikwa baba yangu mzazi mzee Mhololo. Kwa hiyo kulingana na hilo mama, mchungaji alitenda dhambi au hakutenda dhambi? Sikutenda dhambi, Mnihurumie jamani. Nilitenda dhambi. Kwa hiyo kuna Mambo ya ukumbusho ni mengi. Mambo ya ukumbusho ni mengi, na kuliweka pale kama ukumbusho, aliwahi kuishi, yuko hapa, si ndio? Sasa kinachotokea mtego ni kwamba wengine wanajaribiwa pia kuona kama lile kaburi lina nguvu fulani, lina kitu fulani cha ziada ambalo linaweza kufanya, lakini lile kaburi limebaki kama jiwe, si kitu, haliwezi kufanya chochote. Hata mambo yako ya kupiga huko, una vikoba, una madeni, una bills na nini, hata ukienda kwa garagara pale, kaburi haliwezi kukusaidia chochote. Na kwa sababu hiyo ndio tunaiondolea umuhimu, isiwe na umuhimu mkubwa kuliko yale mambo mengine ambayo ndiyo ya muhimu yenye faida na thamani. Kwa hiyo kama ni kwa lengo la kufanya ukumbusho lisipotee, muwe wakati fulani mnajua aliwahi kuishi hapa na alilala hapa, si jambo baya. Lakini kama kuna jambo zaidi ya hilo, hilo mimi sikubaliani nalo, na hilo hatufai kuendelea kulipa support. Kwa hiyo mama, ukifiwa na mume wako na ukaona kwamba unataka umwekee kumbukumbu, ujengee hapo watoto baadaye watakuwa wanaona baba aliwahi kuishi na alizikwa hapa. Lakini pia inakwambia jambo la muhimu. Kaburi likiwa hapo linakwambia kwamba na wewe unaishi, siku moja utafanya nini? Ni ukumbusho wa ajabu sana. Yaani likibaki pale, limejengewa pale. Baba alikuwa mkali. Mtu mmoja alikuwa mkali kijijini, alikuwa maarufu anasumbua watu, lakini amekufa, kaburi lake liko pale. Kila ukipita ukaliona, kumbukumbu na kujia kwamba na mimi na kiburi changu siku moja nitafanya nini? Nitalala. Kwa hiyo linaweza likawa ni hubiri. Linaweza likawa ni hubiri la kutushusha viburi na mambo mengine mengi. Somo la asubuhi ya leo linahusu kukua. Tunaangalia kipengele kidogo cha kukua katika Kristo, na kipengele cha leo ni kipengele interesting, kinavutia kwa sababu kila mmoja angependa kujipima kuona kama anakuwa au amedumaa. Je, unakuwa au umedumaa? Sasa kwa sababu hiyo ninaomba tuwe na Biblia zetu, tutasoma mafungu, tutasoma mafungu, tutasoma mafungu ili kwamba tuweze kupata kitu fulani. Nyie wanakwaya ni wanakwaya gani? Mmependeza sana. Mmevaa kama ndugu zangu wa Rwanda. Ni kwaya gani? Simameni jamani, tupungiane. Simameni, simameni. Tunaweza tupate hata wimbo. Bwana awabariki sana. Ya, mmependeza sana. Unajua maisha haya, hakikisha unapata mtu anayekwambia umependeza. Kwa sababu maisha haya shida ni nyingi. Kwa hiyo hakikisha kwenye marafiki zako, kwenye mzunguko wako wa marafiki, una mtu ambaye hajisikii wivu kukwambia umefanya nini? Umependeza. Tuko pamoja eh? Tunahitaji pia kupata habari nzuri. Sasa hakikisha unaye mtu anayekwambia umependeza. Na huyo mtu ni mimi. Nimewambia mmependeza, limetoka moyoni kabisa. Unajua tuna wangapi mkisikia mabinti wa Rwanda? Mabinti wa Rwanda, kipi kinakuja kwanza kichwani? Yaani ukisikia mabinti wa Rwanda, kipi kinakuja kichwani cha kwanza? Warefu, pia pua nzuri imechongoka, halafu wazuri, si ndio eh? Wana umbo zuri, sio? Na nini tena? Yaani ukisikia tu inatamkwa mabinti wa Rwanda, unasikia sifa nzuri tupo, si ndio eh? Wale wamejitengenezea, wamejibrand, wamejitengenezea kujitambulisha hivyo. Unajua siku moja niko pale Kigali, nikashangaa wale wabinti tunawaona kwenye video, mbona siwaoni? Wako wapi? Nikaenda kusali makanisa kama matatu makubwa pale Kigali, kanisa lile la Kiingereza kubwa, yako makanisa mengine pale wanaimba Ambassadors na wengine na wengine. Nikasema wako wapi? Mbona naona tu kama wahawaha wafupi tu, weusi weusi, miguu nini. Jamani mimi ni Muha, kwa hiyo nikisema Waha ninajiwakilisha. Sije nikasema wapale mkasema mchungaji vipi? Nikawatafuta siwaoni kabisa. Siwaoni. Siwaoni kabisa kabisa. Na pale ni mjini. Sasa kama mjini hawapo, huko vijijini kule kaskazini kule pembeni kule, si ndio hakuna kabisa. Kwa hiyo wamejitengenezea mazingira, wale wachache tu ndio wamewaweka mbele. Sisi tukiangalia kwenye mitandao ndio tunawaona.
Tunachanganyikiwa, tunadhani sisi Watanzania sio wazuri, kumbe sisi ni wazuri sana. Sisi ni wazuri sana. Kwa hiyo jijengee mazingira ambayo yanakufanya uendelee kujisikia vizuri, kwa sababu maisha tayari ni magumu. Shida zinakuja zenyewe, hazitafutwi. Kwa hiyo jitahidi utafute mambo mazuri ili uweze kubalance. Haleluya. Kukua katika Kristo ni kuongezeka katika maarifa ya neno la Mungu siku kwa siku. Kila siku unaongezeka, kila siku unaongezeka. Tunapoamini tunakuwa kama watoto wachanga. Tunapobatizwa tukaamini. Hao ambao tunawabatiza wanaanza kupata uzoefu wa kukua, kujifunza. Petro wa kwanza 2 aya ya 2, Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo unapokuwa umeamini unakuwa unafananishwa na mtoto mchanga. Sasa twende pamoja. Na Waebrania 5:13 anasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga, bado hajawa na uwezo mkubwa wa kupambanua mambo makubwa ya kiimani. Anakuwa anaendelea kukua. 5:12 anasema Waebrania hii, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa hiyo kuna madaraja, kadri tunavyokuwa tunajifunza tunakuwa mwaka kwa mwaka, tunakuwa katika maarifa ya neno la Mungu, tunakuwa katika kutambua umuhimu wa maombi, tunakuwa kila siku kwa kutambua thamani ya Ukristo wetu. Sasa kadri tunavyojifunza ndivyo tunavyokuwa katika Kristo. Na hapa nimeorodhesha baadhi ya dalili 10 za mtu ambaye anakuwa katika Kristo. Na nafikiri hizi itabidi nipate namna niwaachie ili uwe unazipitia, unajipima, unaangalia hivi mimi niko wapi kwenye hizi dalili 10 za mtu anayekua. Dalili ya kwanza ya mtu anayekua katika Kristo, kila siku ana hamu ya kujifunza. Hashibi, anaendelea kutafuta kuona ya kwamba hiki kingine nacho kinasemaje. Huyu anakuwa Mberoya, anaendelea kusoma kila siku, anatafuta, anapiga hatua. Akiuliza swali kambi hili la 2024. Halo? Akiuliza swali kwenye kambi hili, mtu anayekua, likajibiwa, mwakani atauliza swali lingine. Halo? Hatauliza lile lile. Kuna washiriki wanasema mimi haya ni maswali yangu, nimeshauliza wachungaji 6. Ukiniambia tu umeshauliza wachungaji 6, mimi siwezi kukujibu chochote kwa sababu sina majibu zaidi ya wachungaji ngapi? 6. Maana walijibu kwa kutumia Biblia na mimi sina majibu mengine zaidi. Kwa hiyo unapokuwa katika Kristo unahama. Ukiulizwa swali, ukajibiwa, ukachunguza, ukasoma, unaelewa. Liwe limeenda sawasawa na mapenzi yako, liwe limekinzana na mapenzi yako, lazima uache mapenzi ya neno la Mungu yaishi, ya kwako yafe. Haleluya. Unakuwa katika Kristo. Dalili ya pili, mtu anayekuwa katika Kristo hachagui nafasi ya uongozi ambayo ataongoza kanisani. Yeye hasemi mimi cheo changu ni mzee wa kanisa, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kuwa shemasi mkuu, mimi nimeitwa, wito wangu ni kuwa mhazini. Hapana, Mungu ndiye ambaye anajua wewe umeitwa kufanya nini, na anapokuweka popote, kwa sababu unakuwa katika Kristo, chochote ambacho Bwana atakupatia uko tayari kupokea. Haleluya. Huko ndiko kukua katika Kristo. Sasa jiangalie, mwaka jana ulikuwa kiongozi fulani, mwaka huu umepangiwa nafasi fulani. Jiangalie ulivyojisikia. Mwakani pia unaweza ukawekwa sehemu nyingine. Unaanza kusema hivi, mwaka huu wamenionaje? Hivi mimi nimekosa nini? Hivi wamegundua tatizo gani? Kwa nini unafikiri kwamba wewe wamegundua tatizo? Ni kwa sababu bado Hujaanza mazoezi ya kukua katika Kristo, umedumaa. Kwa dalili anayekuwa hachagui nafasi ya kuhudumu, chochote anachopewa yuko tayari kupokea. Dalili nyingine ya tatu, mtu anayekuwa katika Kristo, yale aliyokuwa anayapenda mwanzoni anaanza kuyachukia, na yale aliyokuwa anayachukia mwanzoni anaanza kufanya nini? Kuyapenda. Kama ulikuwa, Pastor Mamba juzi ametusimulia hapa alivyokuwa ni mshabiki kindakindaki wa Simba, akataja mpaka majina ambayo mengine hata sijawahi kuyasikia, na sasa nasema hata akiambiwa hakumbuki. Ule ushabiki mkubwa wa mambo ya mieleka, mpira na kadhalika na kadhalika na kadhalika, aliyokuwa anachukua muda wako mwingi. Baada ya kukua katika Kristo na kugundua kwamba muda wako ni wa thamani na unaishi miaka michache tu, unagundua ya muhimu ni yapi na yasiyo ya muhimu ni yapi, unaanza kuyapenda yale ambayo ulikuwa huyapendi. Kama ulikuwa unasukumwa kuhudhuria ibada, unaanza kujisukuma. Kama ulikuwa kwenye shughuli za kanisa, kama mnafyatua matofali, unaanza kuwiwa mwenyewe, unajitolea, unaanza kujisikia kuwiwa hamu. Wewe unakuwa katika Kristo. Kwa hivyo yale ambayo mwanzoni uliyapenda unayachukia. Yale ambayo uliyachukia sasa unaanza kuyapenda. Roho wa Mungu anakusukuma kuyapenda. Sasa jiulize pia, tangu umeamini mpaka sasa hivi ni mambo gani ambayo umeanza kuyachukia uliyoyapenda kabla ya kuamini? Na ni mambo gani ambayo umeanza kuyapenda ambayo kabla hukuyapenda? Anza mwenyewe kutathmini simu yako. Mambo yapi unayoyatazama na kuyasikiliza? Mambo yapi ambayo unapenda kuyaangalia? Mambo yapi ambayo unayapa kipaumbele? Mambo yapi ambayo huyapi tena kipaumbele? Hayo yatakuwa ni mambo ambayo yanakwambia kwamba unakuwa au unaendelea kurudi nyuma. Jambo la nne, mtu anayekuwa katika Kristo, mtu anayekuwa katika Kristo ambaye yuko safari, yuko serious na safari yake ya kwenda mbinguni, akisaidia, halo, akisaidia hapigi picha. Haleluya. Si mnanielewa au ninajielewesha mwenyewe? Akitoa msaada, mlisikia jana ule mfano aliotoa jana Pastor Mamba. Akigawa gauni au sketi, hajisifii kwamba mimi ndiye nimefanya nini, ndiye nimempatia. Hataki mpaka watu wawepo. Yeye akitoa anajua ameshapokea thawabu kwa nani? Kwa Mungu. Hajionyeshi kwa watu wengine kwamba mnaona hiki kibweta hiki, mnaona hiki kibweta, mnaona haya mapambo haya, haya ni mimi nimefanya, hiki ni hivi ni hivi, hiki ni mimi nimefanya hiki, hiki mimi na mimi nimefanya hiki, hivyo na hivyo. Ukifanya hivyo ni kama unajilipa, unajilipa mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa katika Kristo, yeye siku zote anasema Kristo azidi, yeye afanye nini? Apungue. Kwa hiyo atafanya jambo litakuwa zuri, litakuwa lenye kuvutia, safi, lakini yeye hatafanya wema wake machoni pa watu. Mathayo 6 aya ya kwanza anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa chochote unachofanya, marafiki zangu, yeyote unayemsaidia, unajua kwanza tu kuwa mhitaji, kuwa mhitaji tu, hiyo tayari ni adhabu tosha, si ndio eh? Katika ulimwengu huu, maisha haya, wewe unatambulika ni mhitaji, hiyo tayari ni adhabu. Kwa hiyo unapomsaidia tena ukaongeza jambo la pili kumtangaza, unamuumiza. Na sio tu kumuumiza, Mungu pia hafurahii. Ndio kule ambako baadaye wanaitwa wenye haki na wasio haki. Katika ile Mathayo 25 wanaanza kunyinyi, mlifanya hivi, mlifanya hivi, mlifanya hivi, mlifanya hivi, mliwahudumia hawa, mliwahurumia. Watu wanashangaa, wanasema ni lini, mbona hatukumbuki? Kwa sababu iligeuka kuwa mtindo wao wa nini? Wa maisha. Kwa hiyo ukisaidia, kama unakuwa katika Kristo kabisa, ukisaidia, tulia. Mungu ndiye ambaye wewe unamhudumia. Jambo la tano, mtu anayekuwa katika Kristo hawezi kugombana wala kumrushia matusi mshiriki mwenzake, kiongozi mwenzake, mzee wake wa kanisa, mchungaji na kadhalika. Hata kama hujatendewa haki, hata kama hujatendewa haki, mtetezi wako yuko namna gani? Hai. Tuko pamoja eh? Danieli alitendewa isivyo na wafanyakazi wenzake, lakini yeye hakutamka neno lolote dhidi yao, ila aliingia katika chumba chake cha sala, akapiga magoti, akawashtaki kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kama unakuwa katika Kristo, acha kutengeneza ligi, acha mambo ya kurushiana matusi, kwa sababu ile kazi si yako. Hata kama kiongozi fulani wa majengo kuna jambo amefanya halijaenda vizuri kwenye mambo ya majengo, kuna hesabu hazijakaa sawa, unafikiri kwamba ni kweli kabisa hizi pesa atakuwa amekula. Kwani zilikuwa za nani jamani? Zilikuwa za nani? Nenda kamshtaki kwa Mungu. Mungu ndiye anayejua ilivyokuwa. Ninyi mnaweza kufikiri amekula, kumbe alivamiwa kweli akiwa anatoka benki, vibaka wakamuibia, hawakumjeruhi, hawezi kuwa na ushahidi wowote, hana anachoweza kujieleza. Sisi tunajua amekula. Akituambia kuna jinsi ilikuwa hatuwezi kumuelewa. Wewe peleka shida zako kwa Mungu. Peleka viongozi wako waombee kwa Mungu, na waombee kwamba Bwana awafanikishe. Kama kuna jambo halijakaa vizuri, waombee Bwana aweze kutengeneza njia pasipo na njia. Usigombane. Halo? Usiinue mkono kujaribu kumpiga kiongozi. Kiongozi kama anamwakilisha Mungu, unachosema ni kwamba unampiga nani? Sasa inua mkono umpige Mungu kama haujapatwa na yaliyompata Miriam. Kwa hiyo usimseme vibaya kiongozi, muombee. Kama kuna sehemu naweza kumshauri, mtembelee nyumbani, zungumza naye, mshauri, mwelekeze. Kama kuna kitu hakijaenda sawa, kaeni mzungumze, jadilianeni, lakini kwa upole na kwa hofu. Hivyo ndivyo mtu anayekuwa katika Kristo anavyokuwa. Jambo la sita, mtu anayekuwa katika Kristo kila siku anajiona ya kwamba hajafika. Kila siku anajiona ni mdhaifu asiyeweza lolote kwa nguvu zake. Kila siku anagundua kwamba hana lolote la kujidai. Hata kama Mungu amembariki kiasi gani, kila siku anajiona bado hajafikia kiwango, bado ni msafiri. Mtu anayekuwa katika Kristo. Na kwa maana hiyo sasa, mtu anayekuwa ambaye anapiga hatua mwezi mmoja baada ya mwingine, anagundua kwamba pamoja na karama na uwezo na vipawa alivyonavyo vyote, kanisa halimtegemei yeye, ila yeye ndiye analitegemea kanisa. Haleluya! Jamani, tukutane hewani kama tuko pamoja. Ya, naona si wachache. Ni uwakilishi mzuri. Kanisa halimtegemei mtu yoyote. Kama ukitaka hivyo, kufa leo uone kama na kanisa litakufa. Kanisa linakufa? Kanisa linaendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu limejengwa juu ya mwamba ambao ni nani? Ni Kristo, imara, hautatikisika hata ijapo tufani. Kwa hiyo ukikuwa katika Kristo unajigundua kwamba wewe ni tofali kwenye mwamba. Mwamba upo. Kwa hiyo hata wewe uking'oka ukaondoka, usije ukadhani kwamba kanisa nalo linang'oka, kwa sababu msingi wake huku ni imara. Kwa hiyo ukikuwa katika Kristo unagundua ya kwamba wewe ndiye ambaye unalitegemea kanisa kuliko ambavyo kanisa linakutegemea wewe. Haleluya. Vivyo hivyo, ndugu zangu wanadumira, kazi ya Mungu hii, kazi mnayoiona inaenda, inasonga mbele. Hapa tayari kuna makanisa mangapi hapa katikati tu? Mangapi? Manne, matatu? Manne, ambayo miaka labda 15 iliyopita haikuwa hivi, si ndio? Kazi ya Mungu inaenda. Sasa ngoja niwape msemo wangu ninaoupenda, na huu msemo nina hatimiliki yake, ni wa kwangu kabisa, ni wa kwangu. Kazi ya Mungu inaenda, ukiifanya inaenda, Usipoifanya inaenda, isipokuwa usipoifanya wakati inaenda wewe unabaki nje. Ukiifanya wakati inaenda wewe unaenda nayo. Wangapi mmenielewa? Ngoja nirudie tena. Ngoja nirudie, make mimi ni mwalimu, ingawa ni mwalimu wa hesabu, lakini ngoja nirudie tena. Kazi ya Mungu inaenda. Ukiifanya inafanya nini? Usipoifanya inafanya nini? Isipokuwa ukiifanya wakati inaenda unaenda nayo. Halo? Usipoifanya wakati inaenda wewe unabaki unaichungulia, hiyo inafanya nini? Inaenda. Huo ndio tofauti. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunapofanya kazi ya Mungu, sio tunaifanya ili iende. Tunaifanya ili inapoenda twende nayo. Haleluya. Sasa nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo mtu anayekuwa katika Kristo hata dhani kwamba yeye ndiye anayeiendesha kazi ya Bwana. Wewe una miaka mingapi na kazi ya Bwana ina miaka mingapi? Na wewe utaishi miaka mingapi na kazi ya Bwana itaishi miaka mingapi? Kwa hiyo wewe ndiye unayefaidika zaidi na kazi ya Bwana kuliko yenyewe inavyofaidika na wewe. Mtu anayekuwa katika Kristo atakuwa na wazo hilo. Jambo lingine, mtu anayekuwa katika Kristo sio fuata upepo. Mtu anayekuwa katika Kristo sio fuata upepo. Ana msimamo. Halo? Anajua kwa nini anaamini. Kwa nini wewe ni Mwadventista? Kwa nini wewe unaiamini Biblia? Kwa nini unaamini marejeo ya Yesu? Mtu ambaye anakuwa katika Kristo sio fuata upepo. Kuna kisa cha huko vijijini, sijajua kama ni cha kweli au cha kubuni, lakini kinabeba mazingira ya vijijini. Mtu mmoja alimuua rafiki yake kwa sababu ya tamaa za fedha. Alipomuua akagundua sasa walikuwa watano, wakakubaliana mmoja ambaye ni tajiri yao wamuue, wanne hawa wakabaki. Walipobaki wakasema sasa tumeshamuua na fedha tumepata, tufanye kitu fulani, tumzike. Sasa tukimzika hapa na ni kijijini tutajulikana. Wakachukua nini zile walikuwa wanabeba hivi, machela. Machela si mnazikumbuka eh? Sasa hazipo, zimepata mbadala wa ambulance na mambo mengine. Bado ngapi? Na mlinipunja ngapi? Na mlinipunja ngapi? Na yenyewe useme hiyo. Tuzijumlishe pamoja. Sasa wakati wanaenda wameweka machela wanne na wameweka ule mwili wamefunika, wanatembea wanaenda kijijini. Kuna tabia fulani kwamba mkikutana tu na mtu amebeba na nyewe mnampokea kidogo, si ndio? Kidogo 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 kidogo. Sasa wakasema kila anayepokewa anarudi nyuma, anayepokewa anarudi nyuma, anayepokewa anarudi nyuma. Baadaye sasa wakapokea wengi, wakapokea wakapokea, wanaenda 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 wanaenda, wakabaki sasa wanaenda, wakafika sehemu kuna highway, njia panda. Sasa wakaulizana, tunapita hivi au hivi? Wote walioko pale hakuna anayejua. Sasa huu mwili ni wa nani? Hakuna anayejua. Yaani kila mtu hakuna anayejua kila kitu. Wakaweka pale chini wakaulizana, hakuna anayejua. Wale wenyewe wa mwanzoni hakuna pia anaye, yani hakuna chain tena. Sasa wamebaki wamebeba, hawajui walichobeba, hawajui wanakokwenda, hawana direction, wakatupa hapo, wakaanza kuweweseka, ikabidi wawasilishe polisi, wakawasiliana polisi, wakaripoti, basi polisi kachukua jukumu. Hakuna anayejua, hakuna anayejua kilichotokea. Sasa usiwe mtu ambaye umebeba kitu usichojua na usijue kinakoelekea. Jitahidi ulichobeba ukijue. Haleluya. Ujue kwa nini umekibeba na unataka pia kufika wapi. Kama unakuwa katika Kristo utafanya jambo hilo. Lakini pia mtu anayekuwa katika Kristo anapenda amani, anaichukia dhambi na kumpenda nani? Mdhambi. Mtu ambaye anakuwa katika Kristo atakuwa na huruma sana na mdhambi, lakini wakati huo huo akiichukia dhambi. Wengi wetu leo tofauti kabisa, tunamchukia mdhambi wakati huo tukiipenda nini? Dhambi. Naona hamrudii pamoja na mimi. Hata kama ninaongea jambo lako, si unajua hatukuwasiliana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama ninakujua ni wewe. Wewe tena unatakiwa uniangalie, ukiinama najua ndiyo wewe. Sisi tunatakiwa tuichukie dhambi, lakini tumpende nani? Ndivyo Yesu anavyofanya.
Tunatakiwa tuichukie dhambi, lakini tumpende mdhambi. Tumwelekeze katika msalaba wa Kristo kwa upendo na huruma nyingi, kwa sababu naye amefiwa na damu ya Yesu Kristo kama sisi ilivyokuwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue ya kwamba mtu ambaye ni mlevi, wewe waweza ukawa sio mlevi lakini ni mzinzi. Kwa hiyo unamchukia mlevi kwa kuwa tu anafanya dhambi tofauti na ile ambayo wewe unafanya nini? Unaifanya. Sasa si yale yale jamani. Yakobo anasemaje? Ukivunja moja umefanya nini? Umevunja zote. Kwa hiyo wengi wetu tunawachukia watu wanaofanya dhambi fulani ambazo tunafikiri kwamba labda tumezishinda au mazingira hayajaturuhusu, lakini wakati huo tukifanya dhambi zingine. Mtu anayekuwa katika Kristo siku zote atamuona mwenzake ni sawa na yeye ama hata ni juu kuliko yeye. Atajihesabu yeye ni mdogo kuliko wengine, na wakati huo pia akihuzunika kwa ajili ya dhambi. Sisi tunawachukia watu wanaotenda dhambi sana, tunawachukia. Na hata wengine tumewalebo majina fulani. Lakini hata sisi dhambi zetu fulani fulani kama zingewekwa wazi, inawezekana wengine kwenye hivi viti tulivyokalia leo tusingekuwepo. Mtu anayekuwa katika Kristo anaonya na kuelekeza, lakini kwa upole na kwa hofu. Jambo la tisa, mtu anayekuwa katika Kristo anawakarimu watumishi wa Mungu. Na hili jamani, mbarikiwe sana Dumila. Jamani, mbarikiwe Dumila. Ila nyie ni watu wa aina yake. Au hampendi kusifiwa, msije vichwa mkapitiliza. Ndio maana hamtaki kuitika sana. Ha? Mtu ambaye anakuwa katika Kristo ni mkarimu. Anawakarimu watu, na ninyi mmetukarimu vizuri. Ukarimu ni tunda la Roho. Tunaishi katika zama ambazo ukarimu haupo. Watu wanajifikiria wenyewe. Watu wanajiwazia wenyewe. Na ndio maana mahali pengine hata unashangaa watu wako bize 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 bize, lakini huoni matunda ya ule ubize wao kuwahudumia watu wa Mungu ambao wameamua kuifanya kazi hii pekee. Na sijajua hapa, lakini mimi nasema tu, na mchungaji Kibasisi hajanituma wala hata hajui kama nasema hivi, lakini mnawajibika kumhudumia mchungaji wenu. Hilo ni tunda la ukarimu. Mhudumieni, msaidieni wakati ambapo na yeye ni mwanadamu. Kuna wakati atashuka chini kidogo, kuna wakati ataugua au kuuguza, kuna wakati mambo yake hayataenda vizuri. Msikae mahali fulani mnasema sasa mnamwangalia, mnakuwa kama mnamkejeli, mnafanya nini. Ninyi mnawajibika kumhudumia, kumkarimu, kwa sababu mtu anayekuwa katika Kristo lazima awe na sifa ya ukarimu. Haleluya. Halo. Mnajua mchungaji angeweza pia kufanya kazi kama mnazofanya, si ndio eh? Angeweza kufanya hivyo. Angeweza kuwa bosi kwenye ofisi fulani, kwenye kampuni fulani za Vodacom au wapi huko. Angeweza kuwa manager mahali fulani. Angeweza kuwa headmaster shule fulani. Angeweza kuwa kiongozi fulani hivi wa kisiasa kama angetaka. Lakini yote yale akayaacha, akaamua awe mtumishi mhudumu wenu na ninyi mhudumieni. Haleluya. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye anakuwa katika Kristo. Na Ibrahimu alipoona wanakuja wale watu hawajui, lakini ni wageni, akasema hawa wanahitaji kuhudumiwa na kukarimiwa. Akachinja ndama. Jamani, bei ya ng'ombe ni kiasi gani kwa sasa? Tuwe tunaposoma Biblia tuwe tunahusisha na mazingira yetu. Ng'ombe aliyenona 700,000, 800,000, mdogo mdogo, mkubwa milioni na kuzidi, milioni mpaka na nusu. Ibrahimu anachinja mnyama ng'ombe wa milioni 1.5 kwa wageni asiowajua. Jamani, mchungaji mnayemjua mnachinja kiasi gani? Kama asiyemjua milioni 2, angekuwa anamjua angechinja kiasi gani? Mara mbili, sio? Mara tatu na zaidi. Na Ibrahimu hasemi hawa inawezekana wana hela yao mfukoni kwa sababu ni wasafiri, lazima wana posho ya kula njiani. Lakini anachojua yeye anawajibika kwa ukarimu. Na ninawaambia ukarimu ulimlipa Ibrahimu. Baada tu ya kuwakarimu, alipata fursa ya kuzungumza nao. Wakamwambia tuna safari ya kwenda kutekeleza nini? Nini? Sodoma na nini? Na yeye akapata muda wa kuomba, muda wa kuwaombea, na hatimaye ndugu yake Lutu akapata rehema kwa sababu ya ukarimu wa kuchinja ng'ombe aliyenona. Mnaweza msielewe mapema, lakini ukarimu unalipa, na hiyo ni sifa ya mtu ambaye anakuwa katika Kristo. Sasa mwezi wa 10 umetengwa maalum kwa ajili ya huduma, mwezi wa kutambua huduma ya wachungaji. Makanisa gani mwaka jana mlilikumbuka hilo? Mlilifanya? Yaani au mnajua lipo? Hebu nyosheni mkono tukutane hewani. Tukutane hewani ambao mnajua kuna jambo hilo. Naona ni wachache sana. Sasa mwezi wa 10 ni mahususi kwa ajili ya jambo hili. Nendeni muombee. Kumbuka mchungaji aliyekubariki mahali fulani, aliyebariki mtoto wako, aliyekubatiza, aliyekufungia ndoa. Kuna wengine ukimuuliza hata aliyemfungia ndoa hakumbuki. Wakumbuke hao watu. Tenda ukarimu kwao. Mkumbuke mchungaji wako, nenda kamuombee. Beba hata kilo 10 za mchele, nenda mpelekee pale, mwambie mchungaji nimekuja kukubariki. Halo? Ukarimu ni sifa ya mtu anayekua. Na sifa ya mtu anayekua, mtu akiwa anakuwa hajifichi, anaonekana. Kwa sababu ukuaji sio tendo la siri, ni tendo la wazi. Mtoto akiwa anakuwa unamuona anakuwa anaongezeka kimo, anaweza kujibu maswali na kuuliza, unajua huyu anakuwa. Na la mwisho asubuhi ya leo, mtu anayekuwa katika Kristo anachagua kitu cha kutazama, kusoma na kusikiliza. Sasa simu zenu, televisheni na vitu vingine mnavyokuwa mnaona, chagueni vitu vya kusikiliza na kutazama, kwa sababu kwa kutazama tunabadilishwa. Halo? Huwezi kuzuia unachotazama, lazima kitakubadilisha. Kwa unachopenda kusikiliza sana, kutazama sana. Leo tuko katika kipindi cha ajabu, kuna picha nyingi mbaya zinazagaa mitandaoni. Jitahidi uweke chujio. Sio kila kinachopita ni cha kwako, mengine acha yafanye nini? Yakupite. Wewe unakuwa katika Kristo, chagua ya kusikiliza. Na nyie wengine ambao mnapenda mialiko ya kwenda kwa marafiki, ni vizuri mnaenda kule makanisani kule, mnaalikwa, mnaenda, mnafanya ibada na nini, ni sawa, lakini kuweni makini kwa kutazama mnafanya nini, mnabadilishwa. Napoenda kumalizia, ngoja nimalizie na hiki kisa kifupi. Nilialikwa kanisa moja na rafiki yangu, nilikuwa ninamwalika sabato ya wageni, na yeye akanialika akasema twende, nikaenda, na baadaye ninamshukuru Mungu mpaka sasa ninaendelea naye kujifunza naye, nimempa masomo ya sauti ya unabii na hatua nzuri nzuri sana. Nikaenda, nikafika pale nikakuta, unajua palikuwa pamejaa, kanisa limejaa asubuhi. Sisi saa 3:15 na ngapi watu hakuna, wanakuja pole pole kama wamesukumwa, walikuwa wamejaa asubuhi. Na mimi nikapewa kiti mahali fulani huko, na pale kuna red carpet kutoka mlangoni mpaka huko kwenye madhabahu. Wakati anaingia nabii, anaingia, tukaambiwa wote tusimame. Tukasimama. Tukasimama, akapita. Alipopita usawa wangu ulishaingia Mlimani City. Si mnaingia Mlimani City, ukitoka nje ukiingia mle ndani kama kuna kahali ya hiyo kanabadilika. Unajisikia kama uko sehemu nzuri, sio? Nikaingia. Akaingia, nikajisikia kitu kama hicho napita. Nikasema Mungu leo jidhihirishe, kwa sababu mimi nimealikwa tu. Sasa naomba usiniaibishe mtumishi wako. Akahubiri, akahubiri, akamaliza, akaanza kutabiri, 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 na akikupointi tu unadondoka. Akikupointi unadondoka. Akikupointi unadondoka. Akikupointi unadondoka. Sasa akaanza kutabiri, akampointi mtu baba mmoja anatokea Geita huko. Akasema una watoto wanne ndio, mmoja ameshinda shule ndio, mwingine anaumwa nini nini ndio, mwingine nini nini ndio. Alipomaliza atakapiga hivi akadondoka. Wakati huo makamera kama haya yako hivi yamemulika, tena wamezoom kabisa. Mtumishi wa Mungu niko pale. Nikasema Mungu, nikidondoka kazi yako itakuwa imeaibishwa. Nitunze, nistiri, sije nikadondoka hapa. 2018. Akafikia mtu wa huku mwanzoni kwenye mstari wangu, nikasema kumekucha. Akampoint akadondoka. Mashemasi wale wako sharp, sio kama mashemasi wetu hapa mpaka mkumbusho jamani hivi. Wale wako sharp kama wanajeshi. Chap, ameshafika, amemnyanyua, amempeleka chumba cha maombi. Akatoka pale, nimesimama. Unajua, niwaibie siri tunapenda kumaliza. Adui akikujia Mtazame usoni. Sawa eh? Mtazame ukiinama tu hivi, hapo ndipo umempa sababu ya kukuona wewe umemuogopa. Mtazame usoni. Nikamtazama. Akawa anasogeza mkono na mimi ninamwangalia tu. Anasogeza makamera, amesogea kabisa karibu. Nafikiri walidokeza sio ni mtumishi wa Mungu. Akanisogezea hivi kidole kikanipoint hapo. Na mimi nikamwangalia usoni. Na yeye akaniangalia, amenyosha mkono wa kulia. Na mimi ninamwangalia. Na yeye amepoint hivi. Kama sekunde 30 tunatazamana, hamna nayeongea, hamna naye hashushi mkono, amenitazama hivi. Na mimi nimesimama ninamwomba Mungu, Mungu nataka unishindie wewe mwenyewe. Maana hapa sasa chochote kitakachokuwa sio tu mimi peke yangu, na wewe utakuwa umeaibika. Sekunde 30 zilipoisha, akautoa, maana wale wa nyuma wameshanijia wanasema jisalimishe unyoshe mkono. Sasa siwezi kuongea sababu hata nikiongea sisikiki, lakini kule watu watakuwa wananiona, angalau waone ninafanya hivi. Nikifanya hivi si wanajua nimekataa eh? Hivi si maana yake nikataa. Wananiambia nyosha mikono, nikafanya hivi. Akafanya hivi na mimi nikamwangalia usoni hivi. Na baadaye akatoa ule mkono akapeleka kwa mtu wa pembeni yangu. Yule mtu alidondoka akazimia. Yaani ni kama nguvu zilikuwa zimejaa, zimeongeza nguvu, zimejishindilia. Kwa hiyo alipopenda kwa mtu wa pembeni yangu akadondoka. Baadaye watu wakanijia wakaniuliza, wewe umetoka wapi? Nikaweza mimi nimealikwa tu, mimi ni mgeni. Baadaye akasema, wewe unatoka. Mama mmoja akanijia akasema, wewe utakuwa unatoka dini gani? Baadaye nikamwambia mimi ni Mwadventista wa Sabato. Akasema usirudi tena hapa utakufa. Akasema mimi sifi, ninyi ndio mtakufa. Lakini nilikuwa nimeogopa sana. Lakini Mungu alinitunza. Sasa ninyi mnaopenda kwenda huko, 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 yatakayowakuta huko mpokee kama yalivyo. Lakini ninawasihi kwamba tusimame tuombe. Ninawasihi muwe makini kwa yale mnayosikiliza na kutazama. Mimi Bwana aliniokoa kwa sababu alijua nimeenda kwa bahati mbaya tu na nimealikwa kama mambo ya uinjilisti, kwa hiyo akaniokoa. Inawezekana wewe asifanye nini? Na utadondoka pale, utatuaibisha na kwaya yetu. Wewe ni shemasi, unazunguka zunguka, huna kikao, unaenda huko na huko, unaona si huku kuna nguvu na nini. Wewe muamini Bwana, hapa hapa kuna nguvu ya uponyaji. Haleluya. Mtu anayekuwa katika Kristo anamwamini Mungu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia. Tumejifunza kwamba tunahitaji kukua. Tusaidie Bwana tukue, mwaka jana na mwaka huu iwe tofauti. Katika familia zetu tukue, watoto wetu jinsi tunavyowalea tukue, jinsi tunavyohudumia watumishi wa Mungu tukue, jinsi ambavyo pia tunaitikia katika miitikio mbali ya mikutano na vikao na semina mbalimbali tukue. Ili Bwana mwisho wa safari yetu tutakaposhikamana wote tukiwa tumeshinda, tukiwa katika kilele cha mafanikio na kutazama chini ulikotutoa, wote tuseme Bwana, kwa kweli wewe umetenda, ni Ebeneza. Ninaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki.